Nauona utakuwa mgongano mkubwa. Ali Kamwe anaweza akashindwa kufanya kazi yake kwa sababu Manara namjua Manara kwanza ana wivu. Umeelewa? Yaani hilo litambue kabisa. Manara ana wivu. Sasa Manara anaweza akaja hapa Kigali tuanze kuingia naye masokoni huko.
Ataweza kutembelea matawi kweli?
Hiyo afya ataitoa wapi hiyo afya? Ahmed Ally tushatoka naye hapa Karume mpaka Buguruni, tawi la Nevada mpaka Vingunguti. Ahmed Ally ameshaisemea Simba kwenye mashindano makubwa ya African Football League. Rais wa FIFA akiwepo pembeni. Manara hajawahi kufanya hivi vitu. Kwa bado so
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Jambo la siku hizi za wasemaji nimebadilika kiuhalisia, ambao wasemaji wamekuwa ni sehemu ya mashabiki. Kuna wakati wanaingia mtaani wanazunguka na mashabiki zao. Tumeona Ali Kamwe anafanya hivyo, lakini pia Ahmed amekuwa akifanya hivyo. Tukizungumza hilo, kesho anakwenda Morogoro. Haji kweli ataweza hizi kurupushani za wasemaji wanazozifanya siku hizi kuwa sehemu ya mashabiki?
Kwanza mimi nina jina jipya na mpya, namuita mzee wa kunata. Mnaelewa eh?
Kwa nini mzee?
Mzee wa kunata ni yule mzee anatembea kwa kujisikia jisikia. Sasa hawezi shughuli kama hizi. Shughuli kama hizi zinafanywa na wale vijana. Sasa mzee wa kunyata hizi haviwezi.
Kuna vigoma kidogo pengine
Umeelewa? Ucheze ucheze ngoma na nini hawezi. Umri ushamtupa mkono.
kazi bila.
Umri ushamtupa mkono, hata afya. Afya ni muhimu sana katika kufanya hizi shughuli.
Hivi kuna msemaji anasema kazi na afya
Kazi na afya, kazi na umri. Kwa hiyo sasa hivi yani yeye arudi, lakini ajue huku kuna hali mpya, nguvu mpya, kasi mpya. Sasa hivi huku kuna vijana. Sasa wewe kama una certificate yako huku, usemaji wa sasa hivi haumstahili, haumfai. Huku sasa hivi, zamani ulikuwa unaongea kwa kutumia umaarufu. Sasa hivi watu wanaongea kwa elimu. Umeelewa? Na afya.
kidogo uwe sehemu ya mashabiki kidogo.
Uwe sehemu ya mashabiki. Ndio maana nikamuita mzee wa kujinata. Mzee wa kujinata manake ni mtu ambaye kwanza ukimwona mwanadamu anatembea sawa, akiwa na nani na nani hawa wanajitana na escort, hawa walinzi walinzi ma bodybuilders. Huyu mtu sio mtu wa kawaida. Ni maana ni mtu wa kujisikia. Yaani mimi kama GB 68 huwezi ukanikuta eti yuko bouncer huku bouncer wa nini? Mimi mwenyewe bouncer. Alafu unipe bouncer nitembee nayo ni ile ni kujisikia. Sasa utakiwi ujisikie ndani ya ardhi ya nani ya Mwenyezi Mungu. Ili uwe watu wa watu, maana watakuwa free. Wewe Ahmed Ally na umaarufu wote ule, wewe ushawahi kumuona anatembea na mabouncer? Hamna.
Kuna sehemu kama hapa anasimama anasalimia watu,
Yuko fair tu, anapaki gari hapo tunazula naye humu fresh. Sasa Manara anaweza akaja hapa Kigali tuanze kuingia naye masokoni humu.
ataweza kutembelea matawi kweli?
Hiyo afya ataitoa wapi hiyo afya? Ahmed Ally tushatoka naye hapa Karume mpaka Buguruni, tawi la Nevada mpaka Vingunguti na Kigoma tunatembea naye Ahmed Ally.
Mnazunguka
Na hata hiyo kesho kutwa Morogoro tutashuka pale station. Tukishashuka station pale ngoma hiyo kwa miguu mpaka tunazunguka Morogoro nzima hiyo.
na wana Simba
Sasa Manara angekuwa angeweza. Manara kwanza na kuhakikisha akitoka hapa kwa mfano mpaka pale sokoni tu Boma pale. Sokoni tu pale miguu inachubuka hiyo. Umeelewa? Kwa hiyo kazi na afya.
kazi na
Usemaji wa sasa hivi unahitaji afya. Ali kama ukimwona anazula na afya. Ahmed Ally ukimwona anazula na afya. Unaona, hao ni foot soldier. Kwa hiyo yeye hawezi. Hii usemaji wa sasa hivi hata uweza. Yeye aje tu apange mafaili yetu. Lakini sio katika hizi kazi za hamasa hataziweza.
kuna namna yoyote ambayo GB ulivyotazama kutumia GB zako kunaweza kuleta athari kwenye kitengo cha habari cha Young Africans, yeye kuja kwenda kujiongeza tena pale
Athari zitakuwa kubwa. Kwanza nauona utakuwa mgongano mkubwa. Ali Kamwe anaweza akashindwa kufanya kazi yake kwa kama vile alivyokuwa anafanya. Kwa sababu Manara namjua Manara kwanza ana wivu. Umeelewa? Yaani hilo litambue kabisa. Manara ana wivu. Manara hataki mwenzie asifiwe, anataka asifiwe yeye. Umeelewa? Kwa hiyo vitu kama hivyo ndio vitakavyomkosti nini? Vitakavyokosti timu ya Yanga. Kwa hiyo atakosa ule uhalisia wa Ali Kamwe. Yaani ataukosa.
ubunifu ule wa Ali Kamwe?
Yaani ule ubunifu wa Ali Kamwe ataukosa kwa sababu ya Manara, kwa sababu Manara ana wivu, atataka mbane sana nini? Dogo ule ili asifanye kazi zake vizuri, ili apate kusifiwa yeye. Kwa sababu kwanza ana tabia ya kutaka kusifiwa yeye kuliko timu. Content yoyote ya timu anataka kwanza aanze kuipost yeye. Umeelewa? Au akiposti waposti pamoja. Na watu wengi huwa walikuwa wanamfuata yeye kwa sababu kipindi kile alitoka na umaarufu kutoka Simba. Umeelewa? Na hii Simba aliligundua kitambo, ndio maana wakamfyagia. Umeelewa? Yaani posti ya Simba anaiposti kwake, wanaiposti na Simba. Kwa hiyo unakuta watu wengi wanamfuata nani? Wanamfuata Manara. Kwa hiyo huko watu wengi wanakuwa hawaendi. Kwa hiyo Yanga effect itakuwa kubwa sana.
Itakuwa kubwa kwa klabu ya Yanga na itakuwa kubwa kwa nani? Kwa msemaji wao. Kwa hiyo hatofanya kazi kama vile inavyotakiwa.
Alikuwa anaitwa mzee wa kukera, ya kwamba alikuwa anawakera Simba. Unaona tambo zake, kero zake zikienda kuwaathiri nyinyi kwa kuwa amesharudi.
Hawezi. Kwanza Manara hana kero ya kumkera Simba. Kwanza mpaka sasa hivi hajawahi kutoa kero ambayo inamkera Simba. Zaidi ya ile makolo. Makolo ni wajomba. Yaani amewaita Simba ni wajomba zangu kwa sababu upande wa mama yake Haji Manara sawa ni Wazaramu. Na Wazaramu wanatumia neno kolo kama ni wajomba. Umeelewa eh? Wajomba wale wanaokuja kukutoa jandoni, mfano mtoto wa kiume kashatahiriwa anataka kutolewa 40, wajomba ndo wanakuweka hapa begani wanakutoa. Wale ndio nini? Au madada hao wale wa Kizaramu wakichezwa ngoma unyago, wajomba wale ndo wanaitwa makoro. Kwa hajawahi kuwatukana Simba. Kwa sababu yeye mwenyewe ana vinasaba na Simba. Kwa sababu Manara yule mzee Manara mwenyewe yule kachezea Yanga. Hatuna uhakika kama ni Yanga kwa sababu wachezaji wengi wanacheza Yanga, inawezekana kwa Simba, na wanachezea Simba inawezekana kwa nini? Wakawa Yanga. Kwa hiyo yeye anatumia kivuli cha baba yake kwamba alichezea Yanga basi na yeye ni Yanga. Hapana. Umeelewa? Sababu kwanza ana kadi ya Simba, hilo tunalifahamu. Alafu pili vile vile Manara hajawahi kuwatukana Simba na ameshahudumu Simba kwa muda mrefu. Manara Simba ilikuwa ikifungwa, Manara analala kwa vidonge, kwa pressure, anakuwa na pressure kwa sababu ya Simba.
Simba akifungwa. Lakini alishawahi kusema, mimi alishawahi kusema. Kwa sababu tunaona
Kwa hiyo Manara mimi sijawahi kumuona na elementi za Yanga, ila kule mimi ninachoamini alienda kikazi, njaa tu ndo akaenda kule, kwa sababu huku Simba wamemfanya nini? Wamemflash. Kwa hiyo mimi naona ujio wake hauna athari yoyote kwa Simba, wataenda kuathirika Yanga kule kule, sio Simba. Simba tuathiriki.
anajinasibu kana kwamba yeye ndo msemaji bora kwenye hii game ya usemaji. Unaungana naye?
Asiungane naye. Msemaji bora ni nani? Ni Ahmed Ally. Sababu Ahmed Ally anaisemea Simba, Simba ikiwa nini? Umeelewa? Simba ikiwa iko ovyo. Lakini bado Simba inaonekana ina nguvu kubwa kuliko nini? Kuliko, umeelewa? Si umeelewa? Ukiangalia hata mashabiki, Ahmed Ally kwanza ana tuzo ya mashabiki bora. Ahmed Ally amesababisha mashabiki wa Simba wawe mashabiki bora, wapate tuzo ya mashabiki bora ni Ahmed Ally. Manara alishawahi kuwasababisha mashabiki wa Simba wapate tuzo. Unapozungumzia kiongozi wa mashabiki wa Simba ni Ahmed Ally. Na hawa mashabiki wa Simba ndio wamepewa tuzo na FIFA au CAF ya mashabiki bora. Tumepata trophy ya mashabiki bora kwenye mashindano ya African Football League. Ahmed Ally ameshaisemea Simba kwenye mashindano makubwa ya African Football League. Rais wa FIFA akiwepo pembeni. Manara hajawahi kufanya hivi vitu. Kwa bado sio uwezo ukasema ni msemaji bora. Msemaji bora ni Ahmed Ally barani Afrika. Yaani itafana zaidi kwa sababu kwanza tuna sajili zilizokuwa bora. Wachezaji wenye umri mdogo. Umeelewa? Ni ma MVP na wana uwezo mkubwa. Umeelewa? Wana sifa zote za kiuchezaji. Kwa mimi naona msimu huu tutakuwa na timu bora. Alafu mbaya zaidi baba amerudi nyumbani. Baba amerudi kwenye mwenyekiti wake wa bodi.
Mnaenda Simba Day mnakula kashata tu.
Tunakula kashata, tunakula chakula kilichokuwa bora. Hatuna wasiwasi.
Biriani la Simba lirudi.
Tunaenda kula biliani. Alafu biliani yenyewe lile biliani la moto moto lenye spidi kali. Sio biliani lile la Chama kipindi kile la mdogo mdogo. Biliani hili lina spidi kali.
Hivi ulimwona Chama lakini?
La, unajua statistics, game statistics za Chama katika dakika alizocheza.
Nipe.
Kwanza assist 0. Dribbling 0. Umeona kwenye ile mechi kafanya dribbling hata moja Chama? Pasi accuracy kapiga pasi.
Ile Liboma anapiga moja.
Katika pasi 23 nyingi zimepotea. Umeelewa?
Speed ile.
Spidi chini ya 30. Alafu no assist. Sio Chama nilomzoea, Chama na Sevilla. Nenda kaangalia Chama na Sevilla mpaka ilifikia kipindi Uchebe akaona nikimwacha Chama uwanjani hawa wazungu wenzangu wanaadhirika. Alimtoa Chama, akamtoa Kagera, akamtoa John Bocco, akawaingiza kina Salamba, kina Rashidi Juma. Lakini sio Chama, Chama huyu kashamaliza. Hamna kitu. Hamna kitu. Pacome ujio wa Chama, Pacome kasusa. Wewe Pacome unamuona sasa hivi.
Chama na matatizo ya kifamilia.
Kuna mambo makubwa yanaendelea ndani ya Yanga. Ujio wa Duke Abuya naye kasusa. Wachezaji wana wivu. Kwa hiyo Chama amepigwa, hamna kitu. Yaani Chama hawezi kuingia kwenye mifumo ya Yanga. Labda Yanga kama wanamhitaji Chama, Yanga kocha wa Yanga aingie kwenye mfumo wa nani? Wa Chama. Sio Chama aingie kwenye mfumo wa Yanga. Mfumo wa Yanga pasi mbili tatu anakimbizana kama manguruwe, kama Duke Abuya.
Kama duka
Lakini kwa Chama, Chama hawezi. Chama anataka ta pasi 20 30.
Sasa mpira huo ulikuwa Simba. Sasa hivi Simba nao huko wamebadilika, ndio maana wamemwacha, na huku Yanga nao mpira ndio huo. Sasa watakubali? Mpira wa Yanga ni wakina Mzize. Mpira wa Yanga ni wakina Max Nzengeli, watu wakimbie. Sasa Chama kukimbia hawezi.
Piga kazi. Jasho lionekana
Jasho limwagike, Chama kumwagika jasho hataki. Yeye anataka acheze bishosi, unajua. Anasahau alikotoka.
kama Manara.
Yeah, kama Manara, wote wazee wa kunyata. Na si unaona anapatana Manara na Chama wanapatana kwa sababu wote ni wazee wa kunyata. Huyu mnyataji na yule mnyataji, wote wazee wa kunyata.
Kwa shughuli ipo.
Shughuli ipo.
Kwa watani shughuli ipo.
Utaona tarehe 8, yani ndio utajua siku hiyo kwamba nani ana mwenye timu yenye umri mkubwa.
Tarehe 8.
Tarehe 8.
Kila kitu kitakuwa
Hiyo mechi inaitwa kazi na umri.
na kina Pacome ndo amesusa.
Na Pacome kasusa mpaka sasa hivi haeleweki sio.
Kama mwenyewe anacheza kwa kunyata.
Chama ananyata. Sasa wewe utanyata mpira sasa hivi unanyata. Mpira sasa hivi ni commitment.
Jasho.
Jitume, mwaga jasho. Kimbia, zuia. Umeelewa? Umeelewa? Na ukitaka kujua Simba ndio timu ambayo ina wachezaji wenye experience ya kucheza mechi kubwa. Kwani goli la Yanga kafunga kasingiziwa nani alosingiziwa kafunga?
Jumanne.
Sibareke.
Kumbe amesingiziwa.
Kasingiziwa goli kafunga beki. Alosingiziwa Baleke.
Goli sio la Baleke.
Lile goli kafunga beki. Wewe angalia clip vizuri. Beki wao wale ndo kajifunga lile goli. Alitaka kuokoa katia kambani. Kama alivyofunga Kennedy Wilson. Goli.
Ila aliyekuwa anampa pressure ni Baleke.
Alikuwa anampa pressure ni Baleke. Ndio wachezaji wenye experience ya mechi za kimataifa.
Kutoka kwenye amani hapo. Vipi sasa Baleke kama wamemnasa kweli, hata kama wamesingiziwa atawasaidia?
Anaweza akawasaidia kwa kiwango chao, anaweza akawasaidia. Ila kwa timu iliyokuwa inatengenezwa Simba, Baleke nafasi hawezi kupata. Kuna mtu anaitwa pale Fred Michael.